Ikiwa ni masaa kadhaa yamekwisha kubakia baina ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa kuvaana katika pambano la marudiano la Ligi Kuu Bara baada ya awali kushindwa kuchezwa Mei 8, ambapo huku tambo na presha zikizidi, lakini mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez amesema watani wao wajipange kwelikweli. Barbara amesema Simba imejiandaa kubeba ndoo ya 4 mfululizo ya Ligi Kuu na pia kutetea na Kombe la Shirikisho watakapokutana tena na Young Africa mwishoni mwa mwezi huu mjini Kigoma. Akizungumza na Extra Online TV ameweza kusema kwamba siku chache tangu Simba iing'oe Azam kwenye nusu fainali ya Kombe la Shirikisho na huku chama lake lilikabiliwa na pambano la marudiano la ligi dhidi ya mabingwa ambayo ni kucheza na Young Africa ambapo itapigwa siku ya kesho katika jiji la Dar es Salaam. Alidai hawaachi kitu msimu huu. Nawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha timu inapata matokeo chanya. Malengo yetu kwa msimu huu ni kubeba kila kombe lililo mbele yetu na tutahakikisha tunafanya hivyo. Mtendaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema wanaanza na mechi ambayo ni ya siku ya kesho Jumamosi kufanya kweli dhidi ya Young Africa kisha kuwasubiri tena kwa mchezo wa fainali wa Kombe la Shirikisho ili kukomba mataji yote msimu huu wakiyatetea zaidi. Mchezo wa Jumamosi wa derby ni mechi ya aina yake na kihistoria kwa timu hizo, kwani endapo Simba itashinda itatangazwa kuwa bingwa kwa vile itafikisha pointi 76 ambazo hakuna timu yoyote ya ligi kuu itafikisha kwa msimu huu. Barbara alipoulizwa kuhusu mchezo huo ambao wakishinda watakuwa mabingwa wa ligi kwa mara ya 4 mfululizo, aliweza kusema kwamba tunatarajia kushinda, tunataka kushinda kila mechi na kila kombe. Hivyo mchezo wetu wa nusu fainali wa Kombe la Shirikisho dhidi ya Azam FC ulikuwa kama kupasha misuli joto kwa derby, hivyo wapinzani wetu wajiandae kupata aibu. Tumepania kubeba kila kitu. Acha mashabiki wetu waendelee kutuombea, maana safari bado ni ndefu. Tulidhani msimu huu tutaumaliza Julai 18 kwenye mechi ya ligi dhidi ya Namungo, ila baada ya kushinda nusu fainali msimu huu tutaufunga rasmi Julai 25 Kigoma kwa kubeba kombe la shirikisho mbele ya Young Africa. Endapo Simba itashinda Kigoma, itaweka rekodi ya kushinda kombe la shirikisho mara ya pili mfululizo. Yalikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na mchezo ambao unawakabili kwa siku ya kesho majira ya saa 11 kamili za jioni, ambapo utachezwa pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, huku Barbara Gonzalez akiwa na matumaini makubwa na hamu kubwa ya kuona wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla wakifanya matokeo ambayo yanaweza kuwafanya wajivunie kila wakati. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Tuandikie muda wote, wakati wote tunaweza kuyasoma kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza nicheki kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi wewe mwanafamilia, nilishakujuza hapo awali kwamba tuko sote sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana hizi na zingine ambazo nitaweza kukujuza kila siku.